Huduma kwa waathirika. Dr. Tulia oye! Mbeya oye! Wakati huu nataka nizungumzie mambo makubwa tu. Wana Mbeya, najua mna hamu kubwa ya ujenzi wa barabara hii kubwa hapa. Naomba mtulie, muwe na amani, muendelee kuiamini serikali yenu na muendelee kumwamini rais wetu anayewapenda sana. Hii barabara hii hapa Mbeya mjini kuna miradi mitatu minne ya ujenzi wa barabara. Kwanza kutoka Igawa mpaka Tunduma kilomita 218. Taratibu zote zimekamilika, bado kusaini na mkandarasi ambaye tayari amekamilika, na inajengwa njia nne kutoka kule Igawa mpaka Tunduma. Mpaka tuunganishe nchi yetu na nchi jirani Zambia. Mpaka hapa jijini Mbeya magari yapite kwa uhuru wake, sio kama sasa ambapo magari yetu yanapata shida. Kila barabara kwenda Tunduma laini mbili, kutoka Tunduma kwenda Dar es Salaam kupitia Mbeya jiji laini mbili, kila mmoja atatembea kwa uhuru wake. Taratibu zote zimekamilika na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amesharidhia fedha itoke mwezi huu. Naamini Profesa Mbarawa ambaye alienda nje jana amerudi jana atakuja hapa kwa ajili ya kusaini mkataba barabara hii njia nne ijengwe. Huo ni mradi wa kwanza Mbeya. Mradi wa pili tunaanza hapo Nsalaga kwenda Ifisi pale uwanja wa ndege, nako tunapiga njia nne kilomita 32, na zenyewe tayari mkandarasi ameshakubalika, amesaini, anangoja kuja kuanza kuleta makatapila aanze kubomoa na kuanza kujenga. Tunataka pale arekebishe pale kwenye bonde lile ambako kunakuwa na ajali nyingi, taka watu watembee kwa uhuru wao, taka watu wateleze tu kwenda Mbozi na mahali pengine. Mbeya oye! Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan oye! Dkt. Tulia oye! Wana Mbeya safi! Kama hiyo haitoshi, kuna barabara za mchepuko kilomita 42 zinajengwa hapa Mbeya. Haya malori yote hayo mameru hayo, huo mmeru unaopita huo, sio magari ya mjini yatakuwa yanapita kwenye mchepuko kilomita 42. Hapa mjini tunataka wenye magari madogo dogo yale ambayo unaendesha mkono mmoja na mkono mmoja umevunja bega hivi. Mbeya oye! Dkt. Tulia oye! Haya malori makubwa kama ila mafuta kama itaonekana hapa mjini ni kuja kuweka kituoni hapo ili wananchi mpate huduma basi, lakini barabara yao ni ile mchepuko kilomita 42. Ni watu wa Mbeya mnatisha kwa kuchagua mtu ambaye anaweza kuwaongoza na kuwasimamia. Hapa ni jiji la Mbeya, jiji la Mbeya hapa tuna mradi ambao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliupata kutoka nje na umekuja nchini wa kuboresha majiji kwa kujenga barabara za lami kwenye mitaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilomita ngapi juzi tumekuletea?
23.
Kilomita 23 zinakuja mjini. Nataka tusafishe barabara zote za mjini hapa, huku kushoto mpaka Mwanjelwa huko. Taka wana Mbeya, mkipiga kiu kiatu, unatoka asubuhi unarudi jioni kiatu kinang'ara tu. Na wala sio ujenzi wa barabara ya lami peke yake, pamoja na taa za barabarani. Mbeya jiji mchana itakuwa mchana na usiku itakuwa mchana. Mbeya oye!